Na mtazamaji, ulimwengu unapoadhimisha siku ya kimataifa ya viumbe mbalimbali almaarufu biological diversity, muungano wa chakula na utumizi wa ardhi FOLU umefanya warsha ya ushauriano iliyowaleta pamoja wadau, wataalam na viongozi wa serikali katika sekta ya kilimo ili kujadili mabadiliko muhimu yanayohitajika kutatua changamoto za kupotea kwa viumbe hai, mabadiliko ya hali ya hewa na uhaba wa chakula. Kulingana na mkurugenzi wa ardhi na mazingira katika Wizara ya Kilimo Laban Kiplagat, serikali imeshirikiana na wadau na wataalam katika sekta ya kilimo ili kuhakikisha kuwa wanashughulikia changamoto katika mifumo ya chakula nchini ambayo inaendana na ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa upande wake, mkuu wa serikali shirika la Global Alliance for Improved Nutrition GAIN Kenya, Charles Opio, alisema kwamba serikali inafanya juhudi za kuigwa katika kuhakikisha mabadiliko muhimu yakiwemo kilimo chenye tija, kulinda na kuimarisha usalama wa chakula ili kuboresha matumizi ya ardhi.
To me, I mean, to the small-scale farmers, especially smallholder farmers, is to try as much as possible to do a lot of biodiversity. And what I mean here is that even in terms of crops they are growing, they should avoid all this monoculture thing where it's just one type of crop that tends to deplete a lot of nutrients in the soil, but there is no means of fixing back what is being lost. So if there's a small piece of land that where they produce their food, they should try as much as possible to grow different types of crops with some benefits in terms of fixing in certain nutrients, in addition to also getting more of what I would call diversified outcomes of the food that they are going to produce. And largely that is dietary in nature. So that to me is a rallying call, that really they need to do as much to protect the land they have, but also to try to reduce as much extractive, because there's a lot of extraction that happens from our soils, but we are not fixing much as much.
That we need to really take time to go through the, you know, so to do soul searching and see how we do our agriculture. Has it been in tandem with good practice or has it been destructive? And I know some of them may not be having adequate knowledge, but we are happy that we have got quite a number of our CSOs that are currently partnering with government to advance that case. And more so in central Kenya, we have got a lot of farmer organizations and some NGOs that are talking the issue of biodiversity conservation through small-scale farming. I think the reality is coming to us. We are also borrowing from the indigenous knowledge because along the way during our agricultural reforms, we forgot that indigenous knowledge was more of nature positive action than what we are doing now.